Rais Kithure Kindiki ameeleza mara tena jitihada za serikali katika kufanikisha na kudumisha utekelezaji wa afya kwa wote UHC licha ya wasiwasi unaozidi kuibuka kuhusiana na utekelezaji wa mpango huo. Akizungumza katika hafla ya kujadili utekelezaji wa bima hiyo katika makazi yake rasmi ya Karen, Naibu Rais alisisitiza kwamba hatua za kisera na kiutawala zinachukuliwa ili kushughulikia changamoto zinazokumba utekelezaji wa mpango huo. Akikariri jitihada za serikali katika kufanikisha na kudumisha utekelezaji wa bima ya afya UHC licha ya wasiwasi unaozidi kuibuka kuhusu utekelezaji wake, Naibu Rais Kithure Kindiki amejitokeza waziwazi akiwaahidi Wakenya kuwa hakuna uamuzi wowote ule utakaovuruga ubora wa huduma za afya nchini.
Our objective as government is to make sure that no decision that is made by our development partners affects the quality of healthcare we provide to the people of Kenya. So we are making all necessary contingency decisions and arrangements to ensure there will be no disruption of services to the people of Kenya.
Akizungumza katika hafla ya kujadili utekelezaji wa bima hiyo katika makazi yake rasmi ya Karen, Naibu Rais alisisitiza kwamba hatua za kisera na kiutawala zinachukuliwa ili kushughulikia changamoto zinazokumba utekelezaji wa bima hiyo.
Many countries around the world have struggled with providing universal health care for its people. It is not an easy job. Providing universal health coverage is a complex, expensive, and I dare say politically risky enterprise.
Kindiki aliongeza kuwa serikali inakagua zana za kupima uwezo wa kijamii ili kubaini mahitaji halisi ya Wakenya.
We are reviewing the means testing tool, and I think the ministry will be giving us progress of where we are. In the next few days, we will have a new means testing tool to make sure that the tool is accurate, objective, and helps us leverage on all the fundamentals to make sure that we provide quality health care to the people of Kenya.
Akirejelea hatua ya Marekani kujiondoa katika ufadhili wa baadhi ya miradi muhimu ya afya, Naibu Rais alisisitiza kuwa serikali ya Kenya imeweka mikakati ya kifedha ya dharura ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa bila tatizo lolote kwa wananchi.
In terms of registration, we seem to be making good progress. 19.5 million Kenyans are already enrolled. However, the situation as it is, is to firm up on the contributions. And as many of us are aware that at the moment we need to do some work to make sure that as many people as possible who have registered are making contributions.
Kwa mujibu wa Naibu Rais, hadi sasa Wakenya milioni 19.5 wamesajiliwa na juhudi zipo kuhakikisha kila raia anapata bima ya afya. Hata hivyo, aliwasihi raia wote waliosajiliwa kulipa mchango wa kila mwezi ili kudumisha bima hiyo. James Baraka, Runinga ya KU.